Kuzungumza kitu ambacho Roho Mtakatifu ananisemesha akikuwa mpango wangu.
I feel like speaking. Holy Spirit is speaking to
Leo tarehe 21, ombea sana nchi yetu.
pray for our country.
Ombea sana nchi, taifa letu la Tanzania
Pray for the country, our nation, Tanzania.
sana. Kuna tukio linaenda kutokea ambalo linaweza likasababisha taharuki.
Because within these 10 days, there's an incident that is going to happen.
Kuna vurugu fulani
It can cause chaos, certain chaos,
ya viongozi wa renki za juu.
or certain leaders in the high positions.
Ninaona distraction,
There is destruction,
vurugu fulani,
certain kind of chaos.
kuna kama confusion spirit, na mbaya zaidi confusion inaanza kuwaingiza mpaka viongozi wa dini.
It has to involve our leaders, religious leaders.
Na hizi siku 10 kuna matukio yanaweza yakatokea
These 10 days, the incidents that can happen.
ya vifo. Lakini 2024 kutakuwa na hatari kubwa sana ya utulivu wa amani kwenye nchi hii.
2024, there'll be a very big danger.
24, 25.
2024 to 2025.
Na toka nchi hii imepata uhuru, hii kitu haijawahi tokea.
Since this country has gained union, these things has never happened.
Kwa hiyo tunaomba tuombe
We should pray.
2024, 25.
2024 to 2025.
Kuna taharuki kubwa sana ya vurugu.
There's a lot of violence.
Lakini watakaoumia zaidi ni wananchi.
You need to pray for the citizens.
Na kwa mara ya kwanza inaweza ikatokea taharuki kubwa.
There'll be a very big disaster.
Tunatakiwa kuomba.
We need to pray.
Tunajua Tanzania ni nchi ya amani, lakini hii ni spiritual
You know, Tanzania is a peaceful country, but it's from the realm of spirit.
attack.
Ni mashambulizi ya kiroho.
Na tayari adui anatengeneza line ili kutengeneza hiyo vurugu vurugu.
Already the enemy is creating to cause the violence.
But our God is so faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Dini zote, viongozi na wananchi na washirika, tunataka tuungane tuwe kitu kimoja, tuombee nchi.
All religions, leaders, and the citizens, and Christians, to join together and pray for the country.
Sababu pakivurugika hao wakubwa wenyewe wana namna na watoto wao wanaweza akajisave, lakini kuna wananchi ambao wao ni wa maisha ya kawaida, hawana pa kujisave.
If there's destruction, the leaders is a way they can save themselves. But the citizens who have ordinary life, they cannot protect themselves.
Na mimi sijaitwa kwa ajili ya hao tu, nimeitwa kwa ajili ya wananchi wote wa dunia yote, hasa wanyonge wa chini.
I've not been called by high rank people. I've been called to all manner of citizens, especially the ones who are poor.
Kwa sababu ninaona line zinaanza kubadilika rangi, kuna ishara fulani nikizionaga kwenye ulimwengu wa roho, naanza kujua kuna challenge itatokea.
I see there are changes. There's those signs and I see in the realm of spirit. I will understand there's a challenge that will happen.
Sasa naanza kuona zile line zangu za spiritual zinaanza kuingia wino ambao siuelewi. Kwa hiyo
Like I said, there's changes in the spiritual realm.
nataka ni tutafute namna
I want to look for the means
ya kuzuia ili wingu jeusi.
to protect this black cloud.
Aliyeonyeshwa ndo anajua aombe maombi gani.
The one who has been shown the vision, he knows how to come out.
Kwa hiyo ni kazi yangu kuomba. Lakini hili Mungu amenisemesha nihusishe na wengine kuomba.
God has spoken to me to involve others to pray.
Tunataka niondoe tofauti za dini, alafu tulenge kuokoa taifa na wananchi wa Tanzania.
We need to take out tribalism.
Hii hatutahusisha kwamba mimi ni mchungaji wa dini ya ministry fulani, mimi ni ministry fulani, mimi hapana.
This won't involve that I'm a pastor of this religion, Christian ministry, I'm in this ministry.
Nataka liwepo kundi moja kwa ajili ya kuombea taifa na kuombea viongozi chain ya kuanzia Ikulu mpaka chini.
I need to have one group pray for the nation and to pray for the leaders from status to the lowest rank.
Watch and pray.
Hallelujah TV, changing the world from pain to praise.